Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi wapenzi wangu? Leo nataka kuzungumzia maneno ambayo yanaleta ukakasi kwenye huba, kwenye mahusiano. Iwapo utamwambia mwenzi wako neno kama hili, jua kama unaenda unalififiza huba, unamfanya roho yake isiwe tena na furaha, akuone kama hufai, iwe ni mwanamke ama ni mwanaume. Haya ni maneno ambayo hayafai kabisa katika mahusiano ya watu wawili wapendanayo. Maneno gani hayo? Jambo la kwanza, kumwambia mwenzako najuta kukufahamu. Subhanallah, unajuta kumfahamu? Kwani wakati unampenda ulikuwa haumuoni? Lakini leo mmegombana kidogo, unamwambia we hunifai, najuta hata kukufahamu. Kumbuka hiyo neno ukilikariri sana kwa mpenzi wako, ni neno ambalo linaleta ukakasi, linaleta hasira, linaleta ubaya kwenye nafsi ya mwenzako, ya kwamba ye hakufai, unajuta kumfahamu. Najuta kukufahamu ni neno baya sana, ni libaya kabisa, na kuhusia usi unamwambia mpenzi wako kwamba unajuta kumfahamu, kwa sababu hiyo inakuwa ni hasira, na kila siku hasira hasara, mwisho hasira ni ubaya tu, unaleta ubaya baina ya wawili wapendanao. Na unajua katika mahusiano kila mmoja anafanya juhudi zote ili aweze kumfurahisha mwenzake, afanye kile ambacho anaona kitamridhisha mwenzake. Sasa unapomwambia kwamba unajuta kumfahamu, ni kama anaona kwamba zile juhudi zote alizofanya ni bure, zimekufa bure, jitihada zote alizozifanya ni kama zimeanguka kwenye maji. Hapo unakuwa umemkosea sana. Neno najuta kukufahamu si neno la kuridhisha mpenzi wako, ni neno mbaya sana. Jambo la pili linasema sio lazima nikwambie. Subhanallah, mwenzako anakuuliza kitu, bwana nasikia hivi na hivi, ni kweli? Sio lazima nikwambie. Mwenzako anakuuliza, anaweza akakuuliza jambo, ya, nasikia hivi na hivi na hivi, sio lazima ujue, sio lazima nikwambie. Vipi utamwambia mtu ambaye mko kwenye mahusiano sio lazima nikwambie? Bimaana hapo umemtenga, umemtia pembeni, lakini ukimthamini lazima utamwambia, hata kabla hajakuuliza utamwambia. Lakini ukishamwambia sio lazima nikwambie, ili linavunja huba, anafika naona kama yeye si wa thamani kwako, sababu angekuwa thamani ni lazima tungemwambia. Kwa hiyo neno sio lazima nikwambie ni libaya sana kwenye mahusiano. Jambo la tatu, kama unaona uwezi tuachane. Subhanallah, kama unaona uwezi tuachane. Na labda hata moyo wako haujawa tayari kumwacha, lakini sababu ya hasira na maneno yako mabaya unamwambia tuachane. Je, ukienda kumwambia tuachane alafu akakutana ni mtu mwenye maamuzi, lile neno akalichukulia na akakuacha kweli, na hali ya kuwa ungali unampenda, si unaona kama utakuwa umeenda kuutesa moyo wako sababu ya neno lako lidogo. Huyu ulimi unaweza kukuponza kwenye mahusiano, na huu ulimi unaweza kukufadhilisha kwenye mahusiano. Kuwa makini sana na ulimi wako. Kila dakika, wewe unaona kama sikufai tuachane. Ukiona hivi tuachane. Hilo neno acha ndugu yangu na kunasihi. Iwe ni kaka anayenisikia, iwe ni dada anayenisikia, ili ni neno ambalo halipendezi kumwambia mwenzi wako ambaye mnapendana. Ukitaka, ukiona kama sikufai tuachane. Tuachane. Unaweza kumwambia mtu hivyo ikawa ndiye sababu kabisa na akakuacha kweli. Kwa hiyo ni neno la ukakasi, ni neno ambalo linaleta hasira, ni neno ambalo ni libaya sana kwenye nafsi ya ule umpendaye, kwa sababu anafika naona huyu bwanake hanijali, mpaka amesema tuachane, bi maana hanijali. Kwa hiyo neno ukitaka tuachane ni mbaya sana. Na neno ukimwambia mwenzako neno ukitaka tuachane, mwenzako moja kwa moja anajua kama umemchoka, haumtaki tena, yamekwisha kwenye nafsi yako. Kumbe maskini ya Mungu huenda tu ni mdomo umeamua kusema, lakini kwa mwenzako atalichukulia vibaya na inaweza kuwa sababu ya kweli wewe kuachana naye. So kwa hiyo neno ukitaka tuachane, mwenzako anaona kama umemchoka, haumtaki tena. Kwa hiyo anaona kama basi tena kati yenu wewe na yeye. Linaleta ile roho mbaya kwako, na kweli anaweza akachukua maamuzi ya kuachana nawe. Sio vizuri kulizungumza. Jambo la nne, fanya unavyotaka. Yaani chenye anajisikia kifanye. Hilo na lenyewe unasikia kama ni neno libaya sana kwa ule umpendaye. Afanye anavyotaka. Bimaana akitaka hata kuwa na mahusiano yengine, akitaka kuwa na mchepuko, afanye anavyotaka. Kwa hiyo kumwambia mwenzako fanya unavyotaka pia na lenyewe sio neno la kuridhisha, sio neno lizuri kumwambia mtu ambaye mko kwenye mahusiano. Mfano, anaweza kuwa nakushaurisha jambo, anataka muelewane, msikie kama mtafikia kwenye jambo fulani, lakini wewe unafika unamjibu kwa hasira zako, fanya unavyotaka.
Hapo unaonesha nini? Unamuonesha kama humjali, yaani afanye venye anataka. Hicho unaona kama ni kineno ambacho kinaleta pia na chenye ukakasi kwenye nafsi ya mtu, hakipendezi kabisa. Ah, wewe bwana, mimi naomba ruhusa rafiki yangu, mimi naenda sehemu fulani. Ah, fanya unavyotaka, bimaana hujamruhusu. Umemwambia fanya anavyotaka, bimaana haumjali, haumpendi. Maana ungempenda ungemwambia nenda salama na urudi muda fulani, lakini ukimwambia fanya unavyotaka, bimaana potelea mbali, sijali kitakachotokea. Kwa hiyo unapomwambia mwenzako fanya unavyotaka, bimaana inaonekana moja kwa moja hutaki ushirikiano naye, kwa sababu asili ya mahusiano ni ushirikiano. Lakini unapomwambia mwenzako fanya unavyotaka, bi maana I don't care, yani ule ushirikiano unauua moja kwa moja. Kwa hiyo ni neno libaya sana na halipendezi kwa watu ambao wanapendana. Jambo la tano, niko busy. Lisikie tu hilo, mwenzako anakuhitaji, niko busy. Unaweza, yes of course, unaweza kuwa busy sometimes ya ukweli, lakini ikiwa kila mara kila mara, bi maana unaonekana kwamba umemtenga. Anaweza kuambia nakuhitaji, niko busy. Au tunaweza kutoka out hata tuende sehemu fulani na nini, niko busy. Jamani, nyumbani wanakuhitaji uje ufanye hivi, niko busy. Yani uko busy, uko busy, uko busy, meaning you don't have time, hauna muda na mwenzi wako, na hichi kitu kinaleta sana ukakasi kwenye mapenzi. Hata ikiwa ni mume, unajua akikwambia iko busy muda wote, hajali mke wake, inaleta matatizo hata kwenye ndoa. Kwa hiyo busy mwingi unaua mahusiano. Lazima mtu uchukue time ya mwenzi wako ili mzoeane, ili muongee, ili mfike kwenye malengo ya ndoa. Sote tunajua kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba mwanadamu kupitia neno kun fayakun. Alisema jambo liwe likawa. Na hili neno katika binadamu linaweza kwa kufanyia mambo yako akawa mazuri shwari kabisa, neno tu. Na hili hili neno linaweza likakufanyia mambo akawa mabaya mpaka ukajutia dunia, ukajuta hata kuzaliwa, sababu tu ya neno. Na ndiye maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutunasie kulu kaulan sadida, tuongee maneno ya ukweli, au kaulan karima, maneno makarima, maneno mazuri, sababu hili hili neno linaweza likakunusuru na hili hili neno linaweza likakudidimiza. Na ndiye maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametunasihi kwamba ikiwa hatuna maneno mazuri ya kuzungumza, basi ni bora kwetu kukaa kimya. Alijua sana kama maneno yanaweza kabomoa au maneno yakajenga. Kwa hiyo mimi nakunasihi kwamba tumia maneno mazuri ili ufike kwenye malengo na mafanikio. Na ikiwa utaenda kinyume na nasaha yangu hii, ukatumia maneno mabaya, maneno ya ukakasi, utakuwa mwenye kujutia katika maisha yako na utawakosa wale ambao wapendao na utajikuta uko mpweke katika dunia hii. Kwa hiyo hili neno ni kitu kubwa sana. Tumieni maneno mazuri ili tufike kwenye mafanikio. Kwa hiyo kwa siku ya leo tumeachia hapa. Tunasubiriana tena next Friday, yani Ijumaa ijayo. Tutazungumzia nini Ijumaa ijayo? Mambo ambayo ukiyaona kwenye familia za wanawake usiowi abadan. Mambo ambayo ukiwaona kwenye familia za wanawake usiowi, lakini haoni wanaume. Na mimi Juma ijayo nitazungumzia mambo ambayo sisi wanawake hatuyapendi kabisa kwa wanaume, hatuyapendi kabisa, yani na wenyewe watusikie vizuri kwa umakini mkubwa sana. Kwa hiyo ni vice versa. Kwa hiyo insha Allah tuonane Ijumaa ijayo. Usikose kuacha comment yako hapo, na ukiwa na swali lolote uliza. Lakini ikiwa wewe unataka kuwa mwanafamilia wa Aisha Media, bonyeza hicho kibutton chekundu kinaitwa subscribe au sabone. Bonyeza hapo ili tukirusha kipindi tuwe pamoja na wewe mwanafamilia wetu. Kwa hiyo nawatakieni kila la kheri, masalam.